Karibu katika mafunzo ya Microsoft Word. Tukiwa tunaendelea na video zetu katika sehemu ya
Yeye
Home, ambapo tuliangalia option ya Home.
serious.
Leo tutaenda kujifunza kuhusu matumizi ya clipboard, ambapo hii video tunaweza kujifunza kutumia vizuri cut option, copy, paste na format painter. Hizi option unaweza kuzichukulia ni za kawaida, lakini fuatilia video utajifunza vitu vingi zaidi. Moja kwa moja tutaenda kuanza na kufungua Microsoft Word, ambapo mimi natumia Microsoft Word 2021. Tutaenda kufungua Microsoft Word. Tutaenda kufungua Microsoft Word. Tafunga kama hivi, naweza nikaenda nikaanza blank document. Au nikianza kuanza blank it means na naweza nikatype chochote ambacho mimi naweza nikajisikia. Mfano hata nikatype maneno yangu haya. Nikatype maneno yangu haya kwa sababu tu hapa ni kwa ajili ya kujifunza, sio lazima nitype maneno yanayoeleweka. Mfano ni haya. Kaenda mstari mwingine, kaenda labda hii hapo, katype maneno yangu, katype maneno yangu. Sasa kwa kawaida ukiwa umefungua Microsoft Word, ili uweze kuona option nyingi za kutumia clipboard option, inabidi uwe umeclick huu mshale ambapo utafungua kama dialog box fulani. Sasa cha kufanya kwenye hii sehemu, kuna option ya cut na kuna option ya copy na kuna option ya format painter na kuna option za kupaste. Sasa ili hizi ziweze ku be highlighted, lazima hizi ziweze kuonekana kama zinaweza zika function, lazima uwe umeselect sehemu ambayo unataka kuifanyia kazi. Hapa tunaweza tukajaribu tu kuona labda matumizi ya copy na cut kwanza. Ili uweze kucut kitu au kukicopy. Cut ni kukimove kitu, yani unakikati kama unakifuta kutoka hiyo sehemu unaenda kukihamishia sehemu nyingine. Lakini copy unakicopy kitu kutoka sehemu hiyo kwenda nyingine, lakini na sehemu unakokitoa kitu hicho kinabaki. Mfano tuki highlight hili neno, nikija copy, tayari neno linakuwa limebaki hapa, lakini nakuwa nimeshalicopy. Sasa faida ya kuwa nimefungua clipboard hivi ni kwamba nikikopi kitu kinabaki kwenye hii sehemu ya dialog box. Lakini kama ningekuwa sijaifungua hii clipboard, ningekopi neno hafu lingekaa neno moja. Lakini pia naweza nika highlight hii, tuangalie mfano wa kukati. Nikikati tinisi neno linaondoka, lakini keyboard yetu inakuwa bado anatuonyesha hapa. Hii ndio option, hii ndio advantage ya kutumia clipboard ukiwa umeifungua. Ukiwa umeifungua inakuwa inaonyesha ni upande wa kushoto hapa. Hizo ndio option za kucopy na kukati. Sasa kwenye kupaste hii ni kupaste kitu ambacho ulikuwa umekikati, it means umekimove au umekicopy. Mfano, lakini kuna kitu kabla ya kwenda kwenye options za kupaste, kuna kitu kingine ambapo hicho kitu kwenye copy na cut, ukiwa ume highlight kuna shortcut. Kuna shortcut ambapo ukienda kwenye copy wanakuambia ni control C, lakini kukati au kumove ni control X. Kwa hiyo badala ya kuenda kwenye copy unaweza ukabonyeza control C, it means unakuwa umecopy kitu. Lakini pia unaweza control X ili kukimove kitu. Lakini pia unaweza uka highlight hapa hapa right click, lakini uka right click ukabonyeza mouse kulia, lakini ukacopy au ukakati. Sasa option za kupaste zipo option kama nne. Option ya kwanza na paste nikikeep source formatting. It means hapa nitapaste kitu kulingana na nilikokitoa, yani kitakuja na font na font type, font size, font family kama kule nilikokitoa. Lakini kuna merge formatting. Merge formatting hii ni copy kitu na kicommand, haijalishi nimekikopi kutoka mtandaoni, nimekikopi kutoka kwenye PDF, nimekikopi kutoka kwenye mtandao au kwenye PowerPoint. Nikija kukipaste hapa lazima kitafata fonti ambazo font au format ambayo mimi nimeipangilia kwenye document yangu.
Hapa mfano kwamba mfano hapo umecopy kitu labda kutoka kwenye document nyingine ambayo kina font tofauti. It means nikihitaji ukicopy hapa itanibidi lazima kifuate nini, kifuate font yangu ambayo natumia huku. Lakini pia kuna picture. Hii ni option ya kupaste kitu na kipaste kitu kinakuwa kama picha. Mfano naweza nikaamua ni paste kitu kama picha hivi. Nilivyo paste hivi, ukiangalia kitu hiki kimekuwa highlighted kama nini? Picha. It means nikimove hivi nakuwa na move kama picha, au nikimove huku nakuwa na move kama picha, na haya maneno hawezi kaedit tena. Lakini option ya mwisho ya kupaste ni keep text only. Keep text only hii hapa. Keep text only. Hii nachukua tu maneno bila kujalisha font wala chochote. Hasa ili tuweze kuona function ya hizi baadhi ya button, inatulazimu tujaribu kufungua document nyingine ambayo ni control new, ambayo tutaitengenezea itakuwa na font tofauti na ile ya kule. Mfano nikaweka haya maneno yangu, nikaweka maneno yangu kwa haraka haraka kabisa, nikaweka maneno yangu kwa haraka haraka, control A, alafu nikaongezea labda haya maneno ni 18 ukubwa, lakini font nikabadilishia labda nikawekea hata Times New Roman, lakini pia spacing labda nikaweka 1.5 hivi, na ngoja niongeze mstari mwingine ili hizo spacing zionekane. Maneno yangu yako hivi. Sasa nahitaji labda hayo maneno tuassume nimeyacopy au nimeyakati, nime highlight, nikabonyeza control C kwa copy, yamepaste, yameonekana kwenye clipboard yangu. Sasa nikienda kwenye document yangu ile ya mwanzo, tukiangalia zile option za kupaste, niki right click, naweza nika right click option za kupaste zikaja hapa, au nikaenda kwenye clipboard yangu, lakini naweza nikakushauri tu kapenda kutumia hapa. Ki right click, ukija kwenye nini, kwenye keep source formatting, it means una keep format ya kule ambapo ni copy, ndio maana unaona maneno yamekuwa makubwa. Lakini merge formatting unaona nahisi umeshaona hapa kilichotokea kwamba maneno yamepungua kuendana na font size ambayo nimeiseti kwenye hii page yangu. Kwa haijalishi maneno upande mwingine yalikuwa na ukubwa kiasi gani au yalikuwa ni aina gani, lakini nikiyapaste kwa kutumia hii merge formatting lazima yatakonvertiwa kwenda kwenye font type au font family, size, color niliyotumia katika namna ambayo mimi nahitaji. Lakini hii pia kama format kama picha tulivyoelezea na paste kama picha, lakini keep text only inatunza tu kama maneno. Hiki ni kitu cha tatu kwenye sehemu ya clipboard, lakini cha mwisho ni format painter. Hii format painter inatumika yani kutengeneza format ya neno fulani ambalo labda umetengeneza haya labda hata kwenye page 10, lakini unahitaji kitu fulani ukaki apply kwenye paragraph nyingine. Sasa hicho kitu badala ya kwamba sijui aanze kucopy au kuanza kuangalia kwamba ni kina font gani. Mfano tunaweza tukaandika labda maneno haya, naweza nikaandika maneno afu nika highlight hii, labda tuassume niyabadilishie rangi, niyawekee nyekundu na ukubwa niyawekee 14. Sasa haya maneno yangu nahitaji kuformat. Format painter hii inatumika kwa ajili ya kwenda kupaint sehemu fulani, lakini kwa lengo la kwamba ifanane hiyo sehemu. Sasa ili iweze kufanya hiyo kazi, la mfano nikija kuyataka kubadilisha maneno yawe kama haya hapa, sianzi kuhangaika kwamba kuanza kutafuta nini fonti kwamba imetumika fonti gani. Lengo yangu nita highlight haya maneno, nitabonyeza control, nitabonyeza shift, nitabonyeza na C. Baada ya hapo nitaenda kubonyeza kwenye format painter yangu. Alafu nikishabonyeza format painter yangu, nikija hapa nitabrush tu hiyo sehemu ambayo nataka ifanane na ile. Nikishaachia tayari imeshafanana na paragraph ambayo nilikuwa nataka zifanane. Kwa hamna haja ya kwanza kuanza kuhangaika na fonti, it means una highlight tu ile fonti ambayo unahitaji au rangi, au kama ni maneno yana muundo fulani unataka yafanane, una highlight, una control shift plus C, after then unaenda ku brush tu sehemu ile ambayo unataka yafanane hayo maneno. Hadi hapo bila shaka tunakuwa tumeshamaliza sehemu ya clipboard. Sehemu inayofuata tutazungumzia kwenye fonti, ambayo tutazungumzia font family, font size, hizi nani upper case, sijui lower case na maneno mengine hizi kubold, kuitalize, underline na kadhalika. Lakini hii video si tamani kuikosa kwa sababu inazungumzia muonekano wote wa kazi. Lazima unaanza na fonti. Fonti ndio inayodetermine kwamba kazi yako utaipangilia kwamba iwe na muonekano gani au maneno yawe na muonekano gani, ukubwa gani. Ndio hii sehemu itazungumzia hayo mambo. Bila shaka.
Na kukumbusha kusubscribe kwa ajili ya kufaidika na mafunzo haya ambayo ni rahisi kabisa. Unaweza kujifunza vitu vingi ambavyo vingine ni vitakusaidia katika kazi zako za kila siku. Asante.